Kanisa lina mwongozo wake. Lakini kitu kinachotuunganisha wote tuonekane kwamba ni Wakristo ni neno la Mungu. Ukiondoa neno la Mungu, hilo sio kanisa tena. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana ukiona mtu anahubiri ama anafundisha na atumii Biblia, kuwa makini sana. Utakula matango pori. Bwana Yesu asifiwe. Utalishwa matango pori. Usipoona mtu anatumia msingi wa imani yetu, atakufundisha cha kwake na hata kufundisha neno. Kwa hiyo usisahau kuja na Biblia kanisani. Ninajua Wakristo wengi tuna hilo tatizo la kutokuona umuhimu wa Biblia. Bwana asifiwe. Kuna mtu anakuambia sina hela, ndio maana sina Biblia. Mimi niliwaambiaga hivi watu, sikatai. Kuna watu wanahubiri kwa kutoa misaada ya Biblia. Unajua hapa duniani kila mtu ana namna alivyoitwa. Haleluya. Kwa hiyo usimlaumu mtu kwa injili anayoifanya. Kuna watu wanahubiri wakija kama hapa wanakuja na Biblia za kutosha. Mimi nilimwambia Bwana Yesu, mimi siwezi kugawa Biblia. Nitakupa kitu chochote, lakini sio Biblia. Bwana apewe sifa. Hiyo ni ya kwangu. Tunaelewana? Kila mtu ana namna alivyoitwa. Kwa sababu usipotumia gharama kutafuta kitu cha thamani, hutaona thamani ya hicho kitu. Kristo apewe sifa. Na ndio maana uwaga mnagaiwa Biblia, mkizifikisha nyumbani mnachana, mnafungia maandazi. Kwa nini? Hujui thamani ya hicho kitu. Kristo apewe sifa. Mtu anagaiwa Biblia leo, anaenda anaipaki mahali wala asome. Nilimwambia Bwana Yesu, hiyo injili mimi siiwezi. Amen. Nitakufundisha, sitakugawia Biblia. Biblia kanunue kwa fedha yako kwa uchungu, ndio utaithamini, kwa sababu kitu ulichokipata kwa gharama lazima ukiheshimu, lazima ukithamini, lazima ukitumie. Na huwezi kwenda kutafuta maji kama una kiu. Bwana asifiwe. Huwezi kwenda kuhangaika kutafuta Biblia kama hujaona umuhimu na thamani iliyofichwa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikikupa nimekupa tu, lakini hutaiona thamani kwa sababu hakuna kitu kimekugusa ndani ukatamani kuwa na Biblia mpaka umeguswa. Mtu anasema hawezi kununua Biblia. Leo Biblia ya bei ya chini pale dukani kwangu ninazo, nauza 23,000. Kwani nikikupigia mahesabu ya nguo uliyovaa umenunua shilingi ngapi? Kuanzia kichwani aliyesuka akafunga na kilemba na nguo uliyovaa na kiatu, haifiki 23,000 na kuzidi. Aha, mwili una thamani, unaweza ukavalishwa zaidi ya 23,000, lakini roho yako haina thamani, haiwezi kununuliwa Biblia. Tumia akili kwenye hilo nililolisema. Kwamba kwenye maisha yako nini cha thamani? Mwili wako ama roho yako? Kwa sababu Biblia ni kwa ajili ya maisha ya kiroho yanayotengeneza matokeo kwenye maisha ya kimwili. Bwana asifiwe. Mtu yeyote unavyomuona hapa duniani, vile alivyo ni matokeo ya alivyotengenezwa ama alivyojitengeneza kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa ukiona yuko hivi mwilini, ujue ndivyo alivyo rohoni. Haleluya. Kwa msingi wa Biblia ni maisha ya kiroho, na ndio maana hauna thamani kwenye maisha ya watu wengi. Tunaelewana? Wewe tafuta vijana leo waliojaa makanisani, hawana Biblia na wala hawaoni umuhimu wa Biblia. Wataimba nyimbo zote lakini hawawezi kubeba Biblia. Kwa nini? Haina thamani kama nguo aliyovaa. Mwili una thamani, unaweza ukastiriwa, lakini roho haina thamani, haiwezi kustiriwa kwa neno. Bwana asifiwe. Kama uliacha Biblia yako nyumbani, kesho njoo nayo. Mshike mkono jirani yako, mwambie usiache Biblia nyumbani, utadanganywa. Tunaelewana wapendwa? Na ndio maana leo Wakristo wengi Mazezeta, hawana neno. Kwa ni rahisi sana sisi watumishi tukawadanganya vyovyote vile tunavyotaka, kwa sababu nyinyi hamtaki kuchimbua. Sasa mimi ni mwalimu ambaye waga ninatamani mtu aelewe kitu cha kumsaidia hata kama mhubiri hayuko mbele yake. Kristo apewe sifa. Na somo ambalo tutajifunza kwa siku hizi tatu, kadri Roho Mtakatifu atakavyotusaidia, linabebwa na kichwa kinachosema namna mwanamke anavyoweza kusimama kwenye nafasi. Mwambie jirani yako kwenye nafasi. Mshike mkono jirani yako, mwambie kwenye nafasi. Haleluya. Wangapi wanafahamu maana ya nafasi? Tuko darasani. Darasa wakati mwingine kuna mahojiano. Amen. Nafasi maana yake nini? Nini maana ya nafasi? Amen. Sijasikia baba. Nafasi ni kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Nani anaweza mwingine akajaribu nini maana ya nafasi? Aya, ngoja nijaribu hivi. Namna mwanamke anavyoweza kusimama kwenye zamu. Haleluya. Nimesema ngoja nijaribu hivi. Roho Mtakatifu mzuri sana. Waga anatafuta maneno marahisi ambayo yanaweza yakaeleweka kwa urahisi. Namna mwanamke anavyoweza kusimama kwenye zamu. Ehe. Zamu maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya zamu? Hilo nalo ni gumu. Nani anataka kujaribu? Nini maana ya zamu? Unajua leo niko zamu ya usafi kanisani. Kwa hiyo mnaongeaga tu alafu hamjui maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu utakuta kwambia wiki hii niko zamu. Shuleni kwangu niko zamu. Haleluya. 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 Bwana asifiwe. Kristo apewe sifa. Ehe. Nani anataka kujaribu zamu ni nini? Karibu.
Zamu ni nafasi aliyopewa mtu kusimama au kusimamia.
Mpaka limezaa kitu.
Mpaka limezaa kitu.
Asante. Bwana asifiwe. Ni nafasi anayopewa mtu kusimamia mpaka kitu kimetokea. Ukiwa zamu ya usafi unahakikisha mpaka kanisa limekuwa, yani kukaa zamu ni kuhakikisha unasimamia jambo ulilopewa. Yani ni kitendo kinachofanyika kwa wakati, kwa majira. Bwana asifiwe. Kwa wakati sahihi, kwa majira sahihi na kwa matokeo sahihi. Unaposema zamu, unapaswa kuwaza juu ya matokeo yatakayotokana na zamu ya jambo ulilolisimamia. Haleluya. Ni kitu anachopewa mtu kusimamia jambo fulani kwa wakati sahihi na kwa majira sahihi. Bwana apewe sifa. Kusimamia. Ndio maana kama mtu yuko zamu saa 2, lazima afike zamu kabla ya saa 2. Saa 2 kasoro dakika 5 awe ameshafika kwa wakati sahihi, mpaka limezaa kile ambacho umepangiwa kukifanyia zamu. Kama umepewa zamu ya usafi, ni lazima uhakikishe kanisa limekuwa safi, kwamba ni zamu yetu Jumamosi. Kwa ni lazima usafi Jumamosi ufanyike. Huwezi kuja kufanya usafi Jumapili wakati unajua Jumapili ni siku ya ibada. Haleluya. Kama ibada ni Jumapili, lazima usafi wa kanisa ufanyike Jumamosi kwa siku ya wenye zamu. Tunaelewana? Kwa hiyo namna mwanamke Kusimama kwenye zamu ili aweze kufuta historia mbaya. Kristo apewe sifa. Katika ukoo, katika uzao, katika familia, kanisa na taifa. Bwana apewe sifa. Tunapoongea historia, kimsingi tunaongea kwa habari ya mambo yaliyokwisha kupita. Amen. Mambo yaliyokwisha kupita yaliwahi kufanyika, yakabakia kuwa kama historia. Kwa nini nimeleta somo hili? Unapoishi kimwili, unapaswa kufahamu pia kwamba kuna maisha ya kiroho. Tunapoongea historia, nitatamani tuangalie vitu vilivyofanyika kwenye maisha yetu hasa ya kiroho, na namna gani mwanamke atasimama kwenye zamu ya hilo lango la historia ili aweze kubadilisha. Amen. Amen. Kuna mambo yanatokea leo kwa watoto wako ambao ni uzao wako. Kuna mambo yanatokea leo kwenye ndoa yako. Kuna mambo yanatokea leo kwenye familia ya kwenu. Kuna mambo yanatokea kwenye ukoo wa kwenu. Kuna mambo yanatokea humu kanisani. Kuna mambo yanatokea kwenye taifa la Tanzania. Lakini tu ni kwa sababu yana historia mahali. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 na ule mstari wa 5, Biblia inasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kristo apewe sifa. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kristo apewe sifa. Anaposema maovu ya baba zao kizazi cha 3 na cha 4, tunaongea hivi, mimi naitwa Happy. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Mimi naitwa Happy. Baba yangu alikuwa anaitwa Paul au Paulo. Kristo apewe sifa. Babu yangu alikuwa anaitwa Mwaja. Kizazi cha ngapi hicho? Cha pili. Haleluya. Baba yangu kizazi cha kwanza, babu yangu kizazi cha pili alikuwa anaitwa Mwaja. Ukirudi pale nyuma, mimi nawafahamu mpaka kizazi cha 5, alikuwa anaitwa Nguluba. Leo natoa historia yangu, sijawahi kuitoa mahali. Na ninajua kuna jambo kubwa Mungu anataka kulifanya mahali hapa. Ndio maana ameruhusu niongee hili. Hiki ni kizazi cha 3. Nikirudi nyuma pale kizazi cha 4, babu yangu alikuwa anaitwa Mbole. Amen. Usinishangae kwa nini nayajua yote haya. Kuna vitu nilikuwa nachimbua kwetu. Haleluya. Kwa hiyo kuna jambo lilifanywa hapa, likaruka, si kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne, likaja hapa kwa Nguluba, likatoka likaja hapa kwa Mwaja, likatoka likaja hapa kwa Paulo, likatoka likaja na kwangu. Anasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kristo apewe sifa. Tunapojifunza, nataka nikupe kazi kidogo ya kutafakari juu ya mfumo wa maisha ulikotoka. Tumesema namna mwanamke anavyoweza kusimama kwenye nafasi, kwenye zamu, ili abadilishe historia mbaya iliyokuwepo kwa baba yangu, iliyokuwepo kwa babu Yangu iliyokuwepo kwenye kizazi kinachofuata, iliyokuwepo kwenye kizazi kinachofuata. Kwa nini nimeleta somo hili? Jaribu kutafakari juu ya mifumo ya kimaisha kwenye mtiririko huu ambao nimekuonyesha. Haleluya. Kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano, juu ya maisha ya kiroho, jaribu kufikiri kule ulikozaliwa vizazi vinne walikuwa wanaabudu nini? Amen. Walikuwa wanasali wapi? Walikuwa wanafanyia ibada wapi? Walitoa sadaka sehemu gani? Kabla wewe hujawa Mkristo. Kizazi cha kwanza, ibada gani zilifanyika? Naongea kiroho, Kristo apewe sifa. Sadaka gani ilitolewa? Okay. Na sadaka ilipotolewa, ilitolewa kwa Mungu yupi? Haleluya. Maana sio kila Mungu ni Mungu. Mungu gani alipokea sadaka hizo? Wakati yalipofanyika matambiko, sadaka zilipelekwa kwenye nini? Okay. Nani alikuwa kiongozi wa hizo ibada? Nini kilifanyika wakati wa hayo matambiko? Maneno gani yalitamkwa wakati wa kufanya hizo ibada? Ninapoongea swala la zamu na nafasi juu ya mwanamke, usijefikiri naongea kitu kidogo. Haleluya. Kristo apewe sifa. Lakini tukija kwenye maisha ya kimwili, okay. Vipi kwa habari ya elimu kwenye ukoo wa kwenu, vizazi vinne, wangapi walisoma wakafika mahali fulani? Okay. Uchumi wa kwenu unasemaje? Nani anainuliwa kupitia uchumi wa kwenu? Lakini je, mnafanikiwa kwa kiasi gani? Kama ni wakulima, okay, mnalima ili mpate nini? Niliwahi kuhudumia binti mmoja. Acha nitoe huu mfano hapa kidogo. Yule mtoto alikuwa anafanya biashara ya microfinance. Microfinance hivi hiki ni Kisukuma eh? Bwana asifiwe. Benki ndogo. Kwa hiyo alikuwa anauza fedha, anakopesha. Na akapanda sana. Aliniambia, mama, haikuwahi kutokea akaunti yangu iwe na chini ya milioni 50 kwa siku. Lazima, yani zikipungua sana kuna milioni 50 kwenye akaunti. Lakini hivi ninavyokuambia hata 50,000 sina. Alipita kwenye pito fulani, ile fedha ikatawanyika, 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 ikaisha. Tunaingia kuomba, mizimu inasema hivi, kwao hakuna aliyewahi kufanya biashara akafanikiwa. Tunachokifanya, tunawaruhusu walime tu wapate chakula basi, sio ziada. Sasa yeye anataka apenye, abadilishe historia yetu. Nani kamwambia? Nani kamwambia? Wangapi wananielewa? Kristo apewe sifa. Kwa hiyo swala la uchumi kwenu likoje kihistoria? Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Historia inasemaje? Okay. Sisi ni Wakristo ambao tunaamini tulipokubali kubatizwa tukasema tumekubali kuwa Wakristo. Haleluya. Tukabatizwa kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tukawekewa alama ya nini? Ya msalaba. Baadaye tukaja madhabahuni wakati wa kipaimara. Tukasema namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako. E Mungu Baba, nikutumikie mpaka nitakapokufa. Swali langu linakujaga hivi. Tuna wasichana wangapi leo wanabeba mimba kabla ya ndoa na wana kipaimara na walisema nikutumikie mpaka nitakapo, na mkataa shetani na kazi zake na mambo?
Kwani uzinzi sio kazi za shetani? Wangapi leo wanabeba mimba kabla ya ndoa na wameridhika? Na wengine mko hapa ni mke wa tatu, mke wa pili, kawaida tu. Na ni Mkristo kanisani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Namna mwanamke anavyoweza kusimama kwenye zamu ili abadilishe historia mbaya iliyopo kwenye ukoo, kwenye familia, ndani ya kanisa. Kuna kipindi tulikuwa tunaomba kanisa fulani, tuliomba maombi ya kufunga muda mrefu sana. Siku moja nguvu ya Mungu ikashuka, ikatuambia hivi, pale kanisani kulikuwa na mti umepandwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukapewa maelekezo kwamba okoteni mawe, afu hayo mawe yamwagieni maji, hayo maji yageuzeni iwe damu ya Yesu, halafu piga huo mti. Tukaokota lundo la mawe. Naongea kubadilisha historia mbovu kanisani. Wewe unaweza ukashangaa mnagombana, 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 kumbe kuna kahistoria kampinga Kristo kamekaa kwenye kanisa. Na hii imemaliza maisha ya watu wengi kiroho. Ukitangaza vipindi vya maombi huoni watu, kumbe kuna kamzimu kamekaa mahali kanasema hakuna kuomba, hakuna kuomba, hakuna kuomba, hakuna. Ninakwambia mpaka apatikane mtu mmoja atakayesema ninakaa kwenye zamu kubadilisha historia ya watu kutokuomba, watu kutokupenda neno. Tulipokusanya yale mawe tukasubiri pawe giza giza kidogo. Hata Gideoni wakati anaenda kuvunja madhabahu ya baba yake hakwenda mchana. Unasikiliza maelekezo yanasemaje. Usitake kila kitu ufanye kielele ili watu wakuone. Mungu anatakaje? Kristo apewe sifa. Gideoni anasema niende mchana? Hapana, usiku. Akagonga ngome kikaeleweka. Alipogonga ngome asubuhi, jamaa wanakuja ibadani, hakuna madhabahu, ishagongwa usiku. Kwa tukasubiri kagiza kakaanza kuingia na mawe yetu. Mwingine kakaa kule, mwingine kule, mwingine kule, tukagawana mawe. Kristo apewe sifa. Tulianza kurusha kwenye ule mti. Piga, ulikuwa kama jamii, ule mti ulikuwa ni mnazi. Bwana asifiwe. Tulipiga na mawe, tulipiga na mawe, wiki tu mti ukaanza kukauka. Ni namna gani mwanamke atakaa kwenye zamu ili abadilishe historia mbaya iliyoko kwenye maisha yako binafsi, maisha ya watoto wako, maisha ya ndoa yako, maisha ya familia ya kwenu, maisha ya ukoo mzima wa kwenu, kanisa unalosali, mji ulioko wa Songwa. Wewe unafikiri neno Songwa lilikuja tu, lina historia. Lazima atokee mtu atafute Songwa ni nini. Na wakati mwingine unaweza ukapambana kuitafuta Songwa ukakuta ina jambo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo lazima atokee mtu atakayepindua hiyo madhabahu ya neno Songwa kama ipo. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yeremia sura ya 22. Bwana asifiwe. Yeremia sura ya 22. Yeremia sura ya 22 na ule mstari wa 29. Biblia inasema hivi. Haleluya. Maandiko yanasema hivi: E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake. Unaelewa vizuri, lakini ili andiko. Narudia. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Asema hivi, sio shetani. Bwana asema hivi. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Amen. Habakuki sura ya 2. Wapendwa, hii ni semina. Niombe kwa Mungu nisikimbie, nikufundishe. Haleluya. Habakuki 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haya mambo yote yanawahusu taifa la Yuda. Kule tumesoma kwenye kitabu cha Yeremia, alikuwepo mfalme anaitwa Konia. Ukianzia pale juu, Konia alikosa mbele za Bwana, hasira ya Bwana ikawaka. Kwani we mtoto wako akikosa si unamwadhibu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Konia alipokosea, Mungu akaachilia adhabu. Lakini angalia adhabu inakokwenda. Kristo apewe sifa. Anasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Haleluya. Maana yake nini? Tunaposema Songwa, kama Tanzania ingekuwa na utaratibu wa kumilikisha kila palipo na eneo likaitwa nchi, Songwa ingekuwa nchi. Na nataka tu nitolee mfano mzuri wa Songwa. Ningeweza kutolea mfano wa Tanzania, lakini acha nitolee mfano wa Songwa. Bwana asifiwe. Songwa mashariki inapakana na eneo fulani. Si kuna mpaka wa Songwa? Mashariki kuna mpaka, magharibi kuna mpaka, kaskazini kuna mpaka na kusini kuna mpaka. Na huko kijiografia, ukiingia leo kwenye jiografia ya Shinyanga kuitafuta Songwa, utaona namna mipaka ilivyochorwa kwa ajili ya mji wote wa Songwa. Lakini ndani ya Songwa kuna watu wanakaa. Haleluya. Kuna milima Songwa, kuna miti, kuna ardhi. Na hivi vyote unavyoviona vimebebwa na kitu kinachoitwa ardhi. Kristo apewe sifa. Ukimwona mtu lazima huwa umeiona ardhi kwanza, si ndio? Mwanadamu alianzia kwenye udongo. Haina mjadala hiyo. Ili ulime mazao lazima uiguse nini? Ardhi. Ukiona mti, huo mti umeanzia kwenye ardhi. Leo mna bwawa linaitwa Songwa, lakini liko ardhini. Mnapata samaki. Samaki wametengenezewa kwenye bwawa ambalo bwawa linashikiliwa na ardhi. Kwa anaposema nchi ni ardhi yenye mkusanyiko wa vitu vyote nilivyojaribu kukuonyesha. Najua na kuna vingine sijavitaja, wewe unaweza ukavionyesha. Kwa anaposema na nchi, anasema na ardhi iliyobeba vitu ambavyo viko kwenye ardhi vinavyoifanya iitwe nchi. Tanzania haiwezi kuwa Tanzania.
Kama hakuna Watanzania, kama hakuna milima, kama hakuna mashamba, kama hakuna mimea, haiwezi kuwa nchi. Kama haina uongozi, haiwezi kuwa nchi. Kama haina vitu vitokanavyo na nchi. Kwa hiyo Mungu aliposemesha nchi, uwe na uhakika alisemesha ardhi ambayo ndio imebeba vitu vyote vinavyoifanya nchi iwe nchi. Kuna watu wananishangaa sana. Bwana asifiwe. Inawezekana ninakufundisha elimu ngumu, lakini meza hivyo hivyo tutaelewana huko mbele ya safari. Bwana asifiwe. Ukiuelewa huu msingi vizuri, tutasafiri salama. Tutafika mahali ambako tunatamani Bwana atufikishe. Kristo apewe sifa. Mungu anasema na nchi kwamba andikeni habari za mtu huyu. Nchi andika, sisi ni ukoo wa Mwaja. Kwa hiyo ardhi iliambiwa andika habari za Mwaja, kwamba huu ukoo, nchi ina taarifa kwamba kwa sababu kuna uovu umefanyika, andikeni habari zake ili kila atakayezaliwa kwenye huo ukoo aikute taarifa kwenye nchi. Kwa hiyo ile unazaliwa tu namna hii, ardhi ina taarifa, inaanza kufuatilia. Aha, huyu ni wa ukoo wa nani? Wa Konia. Waliambiwaga nini? Waliambiwaga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Waliambiwaga hivi, sikiliza kilichosemwa. Sitaki kusema kutoka kichwani, nataka niseme kutoka kwenye maandiko kwamba mtu huyu hana watoto. Kristo apewe sifa. Kuna mtu akaza akasema mbona nimezaa 20? Okay, sawa. Umezaa 20. Umetengeneza nini kwenye hii dunia na hao watoto 20? Kuna mama mwingine ana watoto 20 lakini pressure kila siku. Maana kuna wavuta bangi, kuna malaya, unatamani kuona wamefunga ndoa kanisani, wote wanazaa watoto. Tulikuwa tunaangalia familia moja, wamelelewa wote tayari ni watu wazima, wa kike wanazaa, wa kiume wanazaa, alafu wote wanabeba wajukuu wanaleta kwa babu, kwa sababu tu babu amejenga nyumba, kwa hiyo kuna vyumba vya kulala. Alafu jamaa wako huko wanapambana, hawakumbuki hata kama wameleta watoto kwa baba yao awalee, alafu unasema umezaa. Mwenzenu nina watoto, wamekurundikia na wajukuu nyumbani kwako, halafu una watoto. Wewe ndio unapambana wajukuu wale, yani ulilea baba zao na mama zao kwa shida, kwa nguvu, ukatumika kila ulivyoweza, ulilima vibarua asubuhi, mchana na jioni, wao wakawa wakubwa. Leo umekuwa mtu mzima, wao wamepata akili, wanazaa watoto, wanakuletea nyumbani kwako, unalea wajukuu, unafanya vibarua, unalea wajukuu. Baba mkuu nini, mkaka kazaa kaleta, dada kazaa. Wazazi wangapi leo wanalea wajukuu alafu na watoto watoto wangu wako mjini wajukuu wamejaa nyumbani, wakiamka asubuhi, mama hela ya andazi, bibi, bibi hela ya andazi, watoto wako mjini, halafu nasema nina watoto. Andikeni habari za mtu huyu kwamba Bwana Yesu asifiwe, hana watoto, kwamba hatafanikiwa. Nilijaribu kukupa mwelekezo na mwanzo kule. Jaribu kufikiri historia ya ulikotokea. Wapi paliwahi kuvuka kwenye elimu? Wapi paliwahi kuvuka kwenye uchumi? Wapi paliwahi kuvuka kwenye ndoa? Kuna ndoa ngapi kwenu zilizofungwa madhabahuni kwa shela? Ngapi? Lakini kuna watoto wangapi ambao wamezaliwa kwenye uzinzi? Kwamba hatafanikiwa.
Watumishi na wachungaji wanapata shida sana kwa habari ya dhambi ya uzinzi kanisani. Mtapiga mno makelele na bado watu wataendelea kuzini tu. Kwani naongea uongo? Kwani kuna watu wangapi hapa wana watoto 6? Mchungaji anasimama hapa, jamani, mwaka huu wa 2024 wale ambao wako tayari kubariki ndoa zao, karibuni ofisini tujadili ili tubariki. Bado najipanga mchungaji, bado najipanga, bado tunatengeneza mazingira. Watoto 6 mnatengenezaga mazingira tu, wengine bado tunasomana. Watoto 10 bado mnasomanaga tu. Na we mwanamke uko hapo, halafu unatembea nimeolewa mie, nina ndoa mie. Hatafanikiwa siku zote za maisha yake. Andikeni, ardhi ikapewa mamlaka ya kuchora. Kwa ardhi ikaanza kuchora, ukoo wa fulani hakuna ndoa, ukoo wa fulani hakuna kuki, ukoo wa fulani hakuna kile, ukoo wa fulani hakuna kusoma. Mara ngapi tunapambana na mizimu? Mizimu ikisimama kwenye lango inasema mimi ni mzimu wa bibi, sitaki asome. Hebu mnisaidie kitu. Huku ni kijijini uzuri. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Uzuri mimi nahubiri popote. Amen. Huku ni kijijini. Hebu nisaidieni. Hivi hichi kitu kinachoitwa mizimu huku Usukumani, maana yake nini? Yale masambwa mnayaitaga? Masambwa, si ndio mizimu? Ukiongea, yani ukisikia neno mizimu unaelewa nini? Ukisikia neno masambwa unaelewa nini? Ukisikia neno mizimu unaelewa nini? Ukisikia neno masambwa unaelewa nini? Msinizungushe, nataka jibu. Bwana asifiwe. Semeni hivi, ni roho za watu waliofanya nini? Sasa mnapozungusha ni nini? Kristo apewe sifa. Ni roho za watu walio hivi, mnaelewa vizuri lakini ya kwamba yale ni mapepo kama yalivyo mapepo mengine, kwa sababu yanatengenezwa na shetani mwenyewe. Waga ninawaambia watu, kati ya kitu kibaya shetani alikifanya babu, kati ya kitu kibaya ni kufanya urafiki na baba zetu kwa kisingizio cha mila na desturi, na kuwaaminisha watu katika ibada za masambwa, za mizimu, wakaamini kwamba mizimu ni roho ya bibi aliyekufa anakuja kunisalimia, ni roho ya shangazi aliyekufa anakuja kutusalimia sisi ukoo. Ni kitu kibaya sana. Lakini leo nataka nikutazamishe kwa namna nyingine, mwanamke unayetaka kusimama kwenye zamu. Unapoona mizimu ama masambwa, unatakiwa kujua ni mapepo kama yalivyo mapepo mengine, isipokuwa mapepo haya yamepewa nguvu na umiliki na mamlaka na ibada za kwenye koo za kwetu. Tulipokubali tukasema kila mwaka tutaenda milimani kutoa sadaka ya kondoo mweusi, kila mwaka tutaenda makaburini kupeleka mbuzi mwenye mabaka mabaka. Shetani akatengeneza mapepo ya watu waliokufa, akayaamsha, yakaja kwenye maisha ya watu, watu wakayaamini. Shetani akapiga makofi akasema, yes, nimewapata. Pambana na mapepo ni marahisi sana kuyatoa kwa watu, lakini sio mizimu. Kwa nini? Ina uhalali wa sadaka. Na wengine mko hapa mlishapeleka hizo sadaka kwa hayo madude, walishakunywa mno damu. Binti analipuka mapepo, wanasema jina la bibi linadai Tulipelekee sadaka kwenye kaburi. Mnachinja mbuzi, mnapeleka sadaka kwenye kaburi kwenda kuabudu mizimu. Mizimu yote inaamka kutoka kwenye makaburi inakaa na binti. Uwe na uhakika kama bibi hakuolewa, binti hataolewa. Kama bibi alizaa na kila mwanaume, binti atazaa na kila mwanaume. Kama kijana alipewa jina la babu na babu alikuwa anaoa wake sita, uwe na uhakika kijana ataoa wake sita. Na ndio maana leo dhambi ya uzinzi itaendelea kulisumbua sana kanisa kwa sababu ya historia. Tulioko hapa wengi tumetoka kwenye historia za mila na desturi za kwetu kwamba baba mmoja wake saba, wake sita, wake watano, na tukaenda kwenye makaburi tukatoa sadaka ili kuimarisha agano la wake wengi. Leo binti yuko kanisani ana wavulana watano kwenye kwaya, ana wavulana sita kwenye mtaa. Leo analala na huyu, kesho analala na huyu. Leo kuna magonjwa ya ukimwi, lakini stili watu hawaogopi ukimwi. Si kwamba hawaogopi, wanaogopa, lakini watafanyaje? Kuna historia iko mahali imekaa inadai uhalali wa kulala na kila mwanaume na kila mwanamke anayetokea mbele yako. Namna gani mwanamke atasimama abadilishe historia? Habakuki anasema hivi, mimi nitasimama kwenye zamu yangu, juu ya mnara nitajiweka, ili nichungulie nione atakaloniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Bwana asifiwe. Habakuki alijiweka kwenye zamu mwenyewe, hakusubiri kuambiwa. Ukisubiri mpaka tukuhamasishe kuomba, hutakaa usimame kwenye maombi. Ni mpaka mwenyewe umesikia mzigo na kiu ya kuomba, umesikia mzigo na kiu ya kutoka kwenye historia mbaya, ndio utasimama kwenye zamu. Lakini ukisubiri mpaka tukubembeleze, tutakubembeleza leo, kesho utatoka. Na niliwaambia watu mahali, usipofika mahali ukaichukia historia mbaya ya ulikozaliwa, historia mbaya ya ukoo wa kwenu, historia mbaya inayoharibu maisha yenu na familia yenu, utaendelea kuzaa watoto wanaotoka kwenye historia mbaya. Ni lazima wewe mwenyewe ifike mahali ukasirike, uchukie hiyo hali, useme Baba, imetosha mimi kuendelea kutembea na mambo mabovu kwenye ukoo wa kwetu. Uamue kukaa kwenye lango, useme nitakaa kwenye zamu yangu. Habakuki aliamua. Waga ninawaambia hivi watu, ngoja na wewe nikwambie, maombi ya kuombewa hayana mizizi, yanaisha asubuhi. Jua likikauka, likipanda juu unakauka. Lazima ufanye kama Habakuki. Namna mwanamke anavyoweza kusimama kwenye zamu, ni lazima uamue mwenyewe kutoka ndani. Lazima uchukie historia mbovu ya kwenu. Waga nawaambia watu, usione hapa nahubiri ukafikiri nilizaliwa kwenye familia kama ya mchungaji Yohana. Hamna. Hamna. Tunaelewa naye. Baba yangu alikuwa na wake wanne mpaka anafariki, na mama yangu akiwa mke watatu. Kwetu matambiko yalikuwa kama kawa. Naamini kuna matajiri ng'ombe hapa, kama mpo poa tutaelewana tu. Kule kwetu. Sijui huko. Bwana asifiwe. Tajiri mwenye mang'ombe lazima afanye matambiko na mazindiko ya kutosha. Hii ninakwambia ni historia ya nyumbani kwetu nilikozaliwa. Kwa sababu baba yangu alikuwa na ng'ombe wengi sana, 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 sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo swala la kutambika ilikuwa ni kawaida. Kila mwaka lazima tambiko lifanyike. Swala la waganga kuingia na kutoka ni kitu cha kawaida, kama vile nyumbani kwako. Waganga wanaingia na kutoka asubuhi, mchana na jioni.
Mwaka mzima wameshakula ng'ombe na kuku wa kutosha. Alafu Jumapili huko kanisani. Mi baba yangu alikuwa Mkristo mzuri sana. Bwana asifiwe. Na alikuwa anategemewa kwenye sadaka. Si unajua makanisani watu wote wenye ndio hivyo. Na wewe mwingine uko hapo. Nyumbani kwako waganga wanapishanaga. Kwa mwaka lazima waje mara 4 kuzindika nyumba. Na Jumapili uko kanisani na saizi uko kwenye sema. Kristo apewe sifa. Halafu tukianza kusema tunakwenda mbinguni, na wewe uliyetoka kwa mganga na chale unazo mbichi, na unasema tunakwenda mbinguni. Hivi kuna mbingu ya maboksi. Kristo apewe sifa. Sichekeshi, sifurahishi, ila nafundisha. Nataka nikutafakarishe. Leo Mkristo kutoka kwa mganga Jumamosi na Jumapili akaja kanisani ni kitu cha kawaida. Especially huku kwetu Usukumani. Ukitembea nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga. Sijui huku Songwa, sijawahi kuja. Ila kuna maeneo tumeshaenda. Nyumba ya kwanza, ya pili mganga. Nyumba ya tatu, ya nne mganga. Nyumba ya tano, ya sita mganga. Kwa hiyo wewe uko katikati ya mganga na mganga, na unakaa hapo katikati. Unaponea wapi? Kristo apewe sifa. Habakuki anasema hivi, mimi Habakuki nitajiweka juu ya mnara. Jaribu kufikiri mnara wa simu. Si tunaijua minara ya simu? Si ni mirefu sana? Na hapa si ipo Songwa minara ya simu. Ni mirefu sana eh? Unaenda unapanda kule juu ya mnara kabisa. Halafu unaichungulia Songwa, unaanza kuangalia matukio yanayoendelea hapo chini. Ndio kitu, ina maana ni kitu cha kuamua sana. Jaribu kufikiri mtu na akili zako uanze kukwea kwenye mnara, si watu kwanza watakushangaa. Na mara zote ukiamua kuwa mwombaji kwa ajili ya kubadilisha historia mbaya, lazima watu wakushangae sana sana sana. Maana wakati watu wanakula, wewe umeng'ang'ana kwenye maombi, nimefunga na mtafuta Bwana, nimefunga, niko kwenye maombi. Wakati watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wewe unasema nina mzigo, nabadilisha historia mbaya. Wakati watu wanazini, unasema namsubiri Bwana, atanikuta hapa hapa, sitazaa kabla ya ndoa. Lakini leo wasichana wetu wengi utasikia nimeshakaa sana, sioni mtu anakuja, bora tu nizae nisije nikafa bila mtoto. Acha upumbavu. Watoto wako kwenye kwaya wanaimba vizuri, baada ngoja tu nizae. Waone tu vijana wanacheza. Kristo apewe sifa. Wakianza kucheza style, shida ni nini? Historia ya tulikotoka. Wanawake wenzangu, ni mzigo mzito. Mwanamke uliyeko mahali hapa, usipoelewa hiki ninachokifundisha, utalia sana na utakufa na pressure. Maana yawezekana leo unapambana kwa ajili ya tabia mbovu za watoto wako, lakini rudi tu nyuma pale wewe ulikotokea, wewe ulikozaliwa. Nini kilitengenezeka kwenye maisha yako? Ulizaaje watoto wako? Asipotokea mwanamke mmoja akasema ninapanda kwenye mnara kuchora mstari wa historia mbaya iliyojengwa kwetu, maana hata mimi niliishi kwenye hiyo historia. Hii ni kwa sababu ilitoka kwa baba, ilitoka kwa babu. Sitaki iende kwa watoto wangu. Usiposimama, wa kwako, wajukuu na vitukuu wote watatembea umomo, hata kama umekuwa Mkristo. Kama ni swala la umaskini, utaendelea kuulizana, huyu uliingia lini, wewe ulitoka lini, wewe mwenzangu umekaa lini? Niliwahi kuhudumia familia moja, walikuwa wanagombana sana, wanapata fedha nyingi. Yule dada aliniambia, mama, wakila maharage watoto kesho watakula mchicha peke yake, hakuna mboga nyingine. Kama sio mchicha, kesho watakula maharage, matembele. Wote wanafanya kazi nzuri na wana mshahara mzuri. Hela ziko wapi? Hata sijui zinaendaga wapi. Nilichokishangaa, ile naingia ndani kwao nilikuta vitu vinaitwa, maana nilimuuliza mwenyewe nikamuuliza hiki nini, akaniambia vilamba asali, sijui vilamba sukari, mnavijua?
Si vinaingiaga ndani kwenu? Alafu mnachekelea tu. Shetani ana majeshi mengi sana. Hata hilo ni jeshi. Usipokaa vizuri litatumika. Kristo apewe sifa. Nikamwambia vilamba asali, Sahani ikiwekwa mezani, wenyewe wamejaa kwenye sahani. Tunaelewana? Hotpot zikitengwa, wanatangulia kuingia kwenye hotpot za chakula. Nikamwambia haya sio maisha. Na walikuwa na ugomvi mkubwa sana. Kamata kuanza kuombea, pepo likalipuka. Nani kakuleta hapa? Nani kakuleta? Hatutaki. Huyu ni wa kwetu. Na tunachokitaka hapa ndoa ife, watawanyike. Mmefanyaje? Tumeharibu uchumi wao, tumeharibu maisha yao, ndio maana tunawagombanisha, hatutaki wakae salama. Mmefanyaje uchumi wetu? Huoni jeshi letu lilivyozagaa humu ndani? Kamwambia jeshi gani? Hao wadudu wanaotembea, kwani ni wadudu? Ni jeshi tumelileta, huwaga linahamisha kila kinachoingia. Mmetoka wapi? Upande wa mme wake, upande wa mme wake. Kwa nini? Kwao wanaowaga wake wengi, hatutaki aondoke ili aoe mwanamke mwingine. Ndio maana tunaharibu uchumi, ndio maana tunaharibu watoto, ndio maana tunaharibu hiki. Vilamba asali ni jeshi la shetani. Wame, jamani, nyumba yangu ina sungusungu wengi, wanawang'ata tu. Magonjwa hayaishi. Mmekaa tu jamani, hatuishi kuumwa, kumbe sungusungu kila siku wanang'ata, wanachomeka magonjwa. Kristo apewe sifa. Kesho mtawahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Namna gani mwanamke anaweza akasimama kwenye zamu? Na kwanza kabisa lazima usikie kutoka kwa Mungu. Habakuki alijua. Ukisoma kuanzia sura ya kwanza, kulikuwa na vita. Wale jamaa wakapita kwenye mambo magumu na mazito. Habakuki akachukia yale mapito ya taifa la Israeli, akajipa zamu mwenyewe, wala hakumtafuta nabii mwingine aliyekuwepo majira hayo. Alisema mimi hapa ndio nitakayesimama. Amen. Wapendwa, haya mambo ukiyasikia wewe ni ngumu kumshirikisha mtu mwingine akaelewa. Alipochukia akachukua hatua. Watu wengi sana tunasikia. Kwani wewe toka umeanza kusali umeshasikia mangapi kuhusu dhambi? Lini ulichukua hatua? Si unakuja tu unakaa unasikiliza we, ukimaliza unatoka. Kama ulivyoingia ndivyo unavyotoka. Unaingia na mizimu ya ukoo wa bibi yako, ukitoka unatoka nayo. Unaingia na roho za mila na desturi, ukitoka unatoka nazo. Unaingia na nguvu za giza kanisani, ukitoka unakwenda nazo nyumbani. Unaingia na roho ya kukataliwa, ukitoka unaenda nayo na roho ya kukataliwa. Wangapi mko hapa na mnakataliwa na hujaelewa kwamba umebebeshwa roho ya kukataliwa? Huna jema kwa huyo mwanaume aliyekuoa. Ukiona mwanaume kaoa mke mwingine, ujue umebeba roho ya kukataliwa. Kwa anatafuta mbadala ili ajaze lile pengo. Wangapi mko hapa na mmekataliwa? Usipoyachukia haya ninayoyasema, ukafanya kama Habakuki, ukakaa kwenye zamu, ukakaa kwenye lango, ukakaa kwenye nafasi, hakuna kitu kitatokea. Utajua huu ndio mfumo wa maisha yetu. Unasikia watu wanasema, lakini hata sisi hatukusomaga. Sasa kama wao kusoma ndo unataka na wajukuu wasisome. Jaribu kufikiri mnabeba sadaka, mnakwenda nazo kwenye makaburi ya bibi, maziwa na samli, halafu mnaanza kuusomesha mzimu wa bibi uwasaidie watoto wenu wasome wafike mbali. Wakati huyo bibi hata chekechea tu maskini hakusoma, hata chekechea. Okay, shetani ana furaha gani mpaka Kwa hiyo kuna mambo yako kwenye maisha yako yana historia. Shetani naye akadakia hapo hapo. Alipodaka hapo, amewafanya wote ukoo mzima mmekuwa mateka wa kwake. Kila mnapojaribu kusogeza jambo, jambo haliendi. Kila mnapopambana jambo litembee, jambo halitembei. Kila unapojitahidi kupeleka watoto shule, leo tunahangaika mno na watoto wetu. Ukienda shule kuombea, tuna semina pale usharikani kwetu. Bwana asifiwe. Juzi tuliombea watoto, karibia watoto wote chini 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 chini. Ukigusa mzimu wa bibi unasema sitaki asome, sitaki asome, sitaki asome. Ndio maarifa ambayo shetani ameyaweka kwenye akili za watu. Mwanamke, usipojua nafasi yako ukajikana kama Yesu alivyosema ya kwamba basi kila atakaye kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, alafu kisha anifuate. Ukaanza kutembea na msalaba. Wapendwa katika Bwana, hata siku moja msalaba wa Kristo haujawahi kuwa mwepesi. Msalaba wa Kristo ni mzito, kwa sababu kwanza unasongwa na mila na desturi, na shetani yuko duniani. Biblia inasema kwenye Ufunuo, ole wa nchi na bahari, maana ametupwa huko chini shetani anayeushitaki ulimwengu na watu wake. Kwa uwe na uhakika, unapoamua kubeba msalaba, hakuna wepesi kwenye msalaba, iko gharama, kwa sababu shetani hata kuacha upite kirahisi, lazima ingilie kati kukupinga kwenye ile kazi unayotamani kuifanya. Lazima uamue kweli kutoka ndani. Ukiamua tu kwa mkumbo, huna hatua nyingi, utadondoka. Kwani umeshajaribu mara ngapi? Si mko hapa? Umeshajaribu mara ngapi kuomba kwamba acha niombee watoto wangu? Uliomba miaka mingapi? Sulilamba tu mweleka kirahisi chini, hakuna tena maombi. Waite wanawake waje makanisani kuomboleza, uwaone wako bize. Nina marejesho, nina marejesho, nina marejesho. Mpaka huku vijijini hivi marejesho yapo.
Kausha damu.
Na huku yapo. Mko bize na marejesho. Halafu bahati mbaya sasa umetoka kwenye ukoo. Kwa mfano, ukisoma habari za mtu mmoja, muda umeenda, tutasoma kesho. Alikuwa anaitwa Gehazi. Kristo apewe sifa. Gehazi alikuwa mtumishi wa Elisha. Kuna kipindi alienda jamaa mmoja kwenye kitabu cha Wafalme, anaitwa nani yule kwa jemedari wa jeshi la Shamu? Naaman. Akaenda kwa Elisha. Elisha akamwambia, nenda Yordani ukazame mara 7. Ukoma utaondoka kwenye nyama yako na nyama itakurudia. Naamani akaenda, sio kirahisi, maana ilikuwa kazi. Alisema Abana na Parifari, mito ya Dameski, si ningeenda kuoga huko nikapata uzima.
Na maji masafi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani lazima niende Yordan? Swala ni moja, Yordan. Kuna watu wako hapo wanasema sadaka. Sawa, toa sadaka zako. Ili umuone Mungu lazima ukae kwenye zamu. Hujakaa kwenye zamu, toa sana sadaka, tutajenga makanisa, tutanunua vyombo, tutafanya kila kitu, hutakaa uone mabadiliko. Haleluya. Mimi si mwanakwaya Bwana, naimba kwaya. Imba sana kwaya. Usipojua kukaa kwenye zamu, ukoma utaendelea kupiga kizazi na kizazi na kizazi, na watoto na wajukuu wote mtatembea kwenye ukoma. Na ndio maana leo angalia waimbaji wengi wa kwaya ndio wazinzi kwenye makanisa, ndio walevi kwenye makanisa. Tafuta wazinzi wote makanisani, wako kwenye kwaya. Wenye maneno ya kukera kanisani, wanakwaya hawachelewi kuwaliza wachungaji wao. Wachokozi na wakorofi kwaya hawaguswagi. Wakati mwingine mchungaji mpaka anaweza akahamishwa kwa sababu ya kwaya. Leo kwaya wana nguvu kuliko Mungu wanavyojionaga wao.
Ndicho wanachokiamini. Yaani wana nguvu kuliko mwenye kanisa, wana nguvu. Nitawapa siri kwa nini wako hivyo. Hawajuagi kwamba shetani alipofukuzwa mbinguni hakunyang'anywa karama ya kuimba. Tunaelewana eh? Alitupwa huku duniani na karama yake. Na anasema hivi, humpa ni mtakaye. Kwa hiyo anaweza akakupa karama ya kuimba vizuri, haimsumbui, imba unavyotaka, lakini cha maana kwake nafsi yako, na mpaka kupeleke jehanamu ya moto na kwaya yako. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Naamani anasema hapana, na parifani mito ya Dameski, si ningezama huko nikaoga, kwani mpaka niende Yordan? Yordan ndio kwenye muujiza. Kazame Yordan. Baadaye wakamshauri hivi, angekwambia uende kaburini ukavue nguo uanze kwenda kisengele nyuma namna hii bila nguo, si ungefanya? Kwani mnafanyishwaga mambo mangapi magumu kwa waganga? Mara nyingi ukiongea na wadada, nilienda kwa mganga natafuta biashara, mganga kaniambia nyota yangu imechafuliwa. Yaani wajinga ndio waliwao wapumbavu kabisa. Mganga akaniambia nyota yangu imechafuliwa, kwa hiyo nataka nisafishe nyota yako. Vua nguo. Yaani una akili timamu kabisa. Jaribu kufikiri kama anakuchojolesha wewe nguo na anakuingilia kimwili, ameshaingilia wangapi? Na wewe ni wangapi? Mnapona wapi na ukimwi? Kristo apewe sifa. Unapona wapi na ukimwi? Ukiona amekuvulisha wewe nguo, sio wa kwanza, maana hajaanza kuagua leo. Wengi walishavulishwa nguo na wakaingiliwa. Wadada wengi ukiongea nao, wamama wengi ukiongea nao, nilienda kwa mganga, kwa kweli mtumishi nililala naye. Ishi. Unajielewa wewe? Inawezekana na wengine mko hapa. Kristo apewe sifa. Tunafundisha ili tukusaidie upate akili. Biblia inasema kwenye Injili ya Yohana, basi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka. Ukijua kweli hutalala na mganga. Haleluya. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Naamani akazama, ukoma ukaisha. Akabeba vitu vya thamani akavileta kwa Elisha. Elisha hakuvipokea vile vitu. Akamwambia, ona utakachokifanya na hivyo vitu, kwa sababu mimi sikufanya ili nipate kitu kwako. Bwana apewe sifa. Naamani akaondoka. Gehazi akamfuata Naamani kwa nyuma. Wasomaji wa Biblia mnafahamu. Akamwambia Naamani, nipe vile vitu vya thamani, Bwana wangu amenituma. Maandiko yanasema Gehazi hakujua kwamba roho ya Elisha ilikuwa pamoja na yeye. Amen. Anafika nyumbani kwa Elisha. Elisha anamuuliza, umetoka wapi? Nilikuwepo tu bwana wangu. Si umechukua vitu vya Naamani? Sasa basi ukoma uliokuwa kwa Naamani utatembea na kizazi chako baada ya kingine. Asa fikiri umetoka kwenye ukoma wa Naamani, kwenye ukoo wa Gehazi, wenye ukoma, wenye neno la ukoma. Unaponea wapi? Unaponea wapi usipoyajua haya? Kwamba kuna neno kweli lilishagatamkwa lifananalo na alilotamkiwa Gehazi. Akaambiwa ukoma wa Naamani utakwenda na wewe kizazi baada ya kizazi. Kristo apewe sifa. Mungu alitamka nini kwenye ardhi ya kwenu? Tena huku kwetu Usukumani, watu wengi sana tumeshauana kwa kumwaga damu. Na damu ikimwagia kwenye ardhi inasema. Jaribu kufikiri umetoka kwenye ukoo wa mtu mmoja ambaye aliwahi kumwaga damu ya mtu, halafu ardhi ikapokea ile damu, ikaandika, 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 na wewe umezaliwa kwenye hicho kizazi. Saa ngapi uwe na usalama huku duniani? Ukilala tu unasikia unakabwa, Yaani ikifika kama saa hizi jioni unaanza kuwaza hivi leo unalalaje? Maana yake unasubiri kuja kubakwa na mizimu ya ukoo wa kwenu. Ndio maisha yako. Kila ukilala ni kubakwa, ni kukabwa. Kuna dada mmoja aliniambia, mama, nikiota ninakabwa, ninapiga kelele. Halafu mtu anafikiri ni kitu tu cha kawaida. Unalala unaota unafanya tendo la ndoa. Halafu unafikiri tu ni kitu cha kawaida. Kristo apewe sifa. Namna gani mwanamke asimame kwenye zamu, abadilishe historia? Simama juu kwa miguu yako tunapoenda kuomba. Tumeweka msingi, tuna siku.